Chini. Ona unaela siku hizi habari za kizamani. Iyo kelele tunazipiga chini, wanakuvimbia na mashida. Ona wanangu na bodi kubwa na lala naye wanakuchukia mambo pambe.
Cha blandi kubwa loba kicha kisa mimi napenda
ndo natangazia mambo pambe.
Mbona mziki hauliii? Au Kiepe kachukua simu? Kiepe! Kiepe!
Baika.
Hebu njoo.
Hii naja.
Hebu njoo, simu yangu nani kaichukua hapa?
Mbona mimi sijafika huko, tunafika sasa hivi umeniita vile dada.
Hivi wewe, mimi na tuna utani? Maswala yako ya kuchukua simu yangu. Naomba simu hebu.
Mimi sijacheketa na hata niamini huyu. Kuna nzaje?
Sasa simu yangu iko hapa na hizi nguo mimi sioni hapa na nilikuwa nimeweka hapa. Iko wapi?
Sasa mimi sijatoka ndani, natoka sasa hivi ulivyoniita.
Sasa nani atakuwa amechukua simu yangu na mimi nilikuwa naanika pale nguo? Sitakufulia jinsi yako. Unajua leo unaenda kwenye harusi.
Hii, we, hapo kwa Majuma leo kuna ubwabwa. Nataka jinsi kauka haraka.
Ah, nipe simu yangu kwanza. Nipe simu yangu kwanza.
Atakuwa amepita nayo hao laiani.
Nani sasa atakayepita nayo?
Hapo wameacha kabisa na Bluetooth sioni. Hii. Ukatoka hapo kaenda kuanika ipo.
Sasa ina maana tunavyoongea hapa na mtangazia nani hapa?
Ah, atakuwa kipenzi.
Ehe. Kipenzi?
Eh.
Humu kijijini kuna mtu anaitwa Kipenzi?
He, kuna mgeni ametokea hapa nini matata eti.
Ah, twende unipeleke sasa hivi. Nataka simu yangu. Hivi unajua simu yangu nimepata bei gani kununua? Twende, twende, twende.
Atakuwa hiyo kipenzi.
Twende kwa Ah.
Usiingize hizi ndani atakuja apitie na redio. Huyu kipenzi yani anataka kusumbua.